Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi walthamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, ndugu zanguni, tumshukuru sana Allah, Allah ambaye anatupitisha tukiwa ndani ya chumba cha mitihani. Maisha ya dunia ni chumba cha mtihani, kwa hivyo majaribu mbalimbali ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Wapo wanaotainiwa katika njaa, wengine wanatainiwa katika maradhi. Kwa hiyo kila mmoja ana namna anavyocheza na mtihani wake ndani ya chumba cha mtihani. Juu yetu kujitahidi kulinda ufaulu, turudi salama kwa Allah. Lakini tumepata darsa hapa la kulizingatia sisi ambao Allah ametuachia neema ya macho. Mara nyingi huwa tunafikisha na kuzungumza takribani mambo sita, hakuna wenye kuyajua thamani isipokuwa ni watu wa aina hizo hizo sita. Mambo sita hakuna wenye kuyajua thamani isipokuwa ni watu wa aina sita. Jambo la kwanza, hakuna mwenye kujua thamani ya ujana isipokuwa mzee. Mtu akishazeeka nguvu hana, ndio anatamani ariwaindi arudi ujanani, lakini wakati huo anakumbuka shuka usiku umekucha. Lakini jambo la pili, hakuna wenye kujua thamani ya afya isipokuwa ni wagonjwa, au kwa maneno mengine, hakuna wenye kujua thamani ya viungo isipokuwa walemavu. Ndio tutacheza napo hapa kidogo. Jambo la tatu, hakuna wenye kujua thamani ya cheo, madaraka, isipokuwa wale waliotumbuliwa ama wale ambao wamestaafishwa au madaraka yameondoka kwa namna yoyote ile. Heshima zao sasa tena hazipo kama zamani. Walikuwa wanasimamiwa, wanapigiwa saluti, sasa wanaonekana takataka wasiokuwa na ishu tena. Jambo la nne, hakuna wenye kujua thamani ya hamna wenye kujua thamani ya utajiri isipokuwa ni watu maskini ama ni mtu aliofilisika. Huyu ndo anajua thamani, maana wakati akiwa na hela anajaribu kukumbuka alikuwa anakula anachotaka, anavaa nguo anayotaka, anajenga mtaa anaotaka, anahamisha watu. Sasa leo hata tunda halioni, heshima yake imeondoka, ndio anajua thamani. Lakini hakuna mwenye kujua thamani ya kuwa huru kama mtu aliyekuwa ndani ya gereza, mfungwa. Ukiwa huru hivi unatembea, unafanya shughuli zako, huoni uhuru, huoni thamani. Ila ikitokezea umetaitiwa, upo ndani magereza, huna uhuru wewe, kuanzia asubuhi mpaka jioni umedhibitiwa. Lakini hebu tuache kote hapo, tucheze na hili jambo moja hili. Hakuna wenye kujua thamani ya viungo isipokuwa walemavu. Animatu la tu'rafu illa min zawaliha, neema siku zote haifahamiki mpaka pale inapokuondoka. Ukiwa nayo neema huwezi kuona, ila ngoje kutoke ndio utajua thamani ya neema. Naam, miongoni mwa neema ambayo ni kiunganishi cha maisha ya mwanadamu na ulimwengu wake ni neema ya macho. Kipofu anajua thamani ya macho, lakini wenye macho hatuijui thamani ya macho. Ni kipofu anaamka asubuhi, anatamani naye atembee, aende hapa na pale, azunguke. Sehemu moja inachosha. Wenye macho anakwambia tumechoka, ngoja tutembee tukanyoshe nyoshe miguu. Kipofu atanyosha wapi miguu? Kipofu kuna kucha asubuhi, hajui kuzama kwa jua wala kuchomoza kwa jua. Macho yanamuunganisha mwanadamu na ulimwengu, lakini mwanadamu kukosa macho, huyu macho yamemtenganisha na ulimwengu. Ewe ndugu yangu mwenye macho, unakosaje kuiona thamani ya macho? Ungependa Allah kupunguze macho? Kipofu anatamani Aisome Qur'ani kwenye msahafu, kwenye simu, inabidi wawekewe maandishi yao maalum kwenye programu nyingine. Lakini mwenye macho haoni thamani, yeye ameamua kuchukua sheria mikononi, anateketeza macho, ameacha yaangalie mipira, ameacha macho yaangalie mafilamu, lakini maneno ya Mungu hayana nafasi katika macho yake. Kaifa takfuruna billah, hivi mnapata wapi ujasiri wa kumkufuru Allah enyi wenye macho? Ni kupitia macho. Kipofu ulimwengu umemtenga kupitia macho. Angalia anavyotembea, yeye ni mtu wa fimbo, anapiga piga. Napita juzi mtaa mmoja, gari linakuja kwa spidi, kipofu anavuka, wakapunguza mwendo na kumshindilia matusi ya kutosha kwamba anawachelewesha. Mwenzao anahangaika kuona haoni, lakini haki yake amekuwa ni shabaha ama amekuwa jalala la kupokea matusi. Hivi kweli ndugu zanguni? Lakini hii ndio hali ya kipofu. Kipofu leo anaonekana ni mzigo katika jamii. Akipeleka posa kwenye nyumba anakubaliwa? Anaonekana yeye mwenyewe ni mzigo. Haya, alikuwa anazungumza maneno hapa yalikuwa yananichoma sana kwamba kipofu hana uhuru wa kuchagua, bali anafanya nini? Anachaguliwa. Ni katika starehe namba moja duniani ni sisi wanaume kuwapenda wanawake na wanawake kutupenda sisi. Haya, kipofu jicho linamsaidiaje katika ulimwengu wa mapenzi? Ulimwengu wa mapenzi, jicho kwanza linamthaminishia mtu wa kumuoa. Maana fankihu ma taba lakum minan nisai, waweni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia. Haya, jicho ni kiungo namba moja katika mwili wa mwanamume kumthaminisha mke anayefaa kupewa nafasi aje kwenye maisha. Haya, kipofu jicho litamsaidiaje? Kipofu jalia, kipofu anataka mke mwenye makalio makubwa. Ni wanawake gani watapanga foleni alafu kipofu aambiwe haya, anza kubonyeza bonyeza? Tutafakari tu. Wakae foleni abonyeze bonyeza, sema hili nimelielewa, hili sijalielewa. Nafasi hiyo hawezi kupata, na wanawake hawezi kukubali. Ikiwa hata hawa wanaoolewa wanapewa maneno ya shombo na wenye macho, unamkubali vipi kipofu? Je, watakubali kupanga mstari hawa? Bila shaka ulimwengu umemtenga. Kwa hiyo kwa namna ya kwanza ndani ya starehe ya maisha ya dunia ni mke, kwa maana ya kumthaminisha moja, lakini mbili hata kumtazama. Moja ya starehe ya mke anavyonoga kuwa starehe ya dunia, idha nadhartaha ama idha nadharta ilaiha sarratika, ukimwangalia na kupa raha. Kumbe miongoni mwa raha tunazozipata wanaume ni kuwatazama wanawake, kumtazama mke, ili mke anatakiwa ajae kwenye macho, ajae, yani ajae keshi, ajae, ajae kwa mwendo wake, ajae kwa namna anavyopiga pozi zake, ajae kwa namna anavyotabasamu, ajae kwa namna anavyoringaringa. Macho yanasafiri, yanafanya ziara kwenye mwili wa mwanamke. Moyo nao unasema naam, nimemwelewa. Moyo unajenga hisia, moyo unayategemea sana macho. Macho ni mrija, unapeleka taarifa kwenye moyo. Haya, kipofu yeye atanufaika vipi na kumtazama mwanamke? Tendo la ndoa linahitimisha mahusiano ya mke na nani? Na mume. Lakini hamasa ama jaziba ya tendo la ndoa, sisi wanaume vile unavyomwangalia mke alivyojipamba, mwanamke ni TV atazamike, mwanamke ni mapambo apambulike. Haya, kipofu hata akipakiwa hina imeandikwa hapa uhibuka Dimoso, uhibuka Dimoso, ataona wapi? Ataoneshwa hivi, yeye anakula kobi salaminya tu hivi, hawezi kuona mabwana. Hivi uone kama ulimwengu umewatenga hawa? Unakosaje wewe na mimi twenye macho tunakosa kumshukuru Allah? Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hebu tuwe na utamaduni wa kushukuru neema za Allah. Hakika neema ukiwa nayo huwezi kuiona mpaka ifanye nini? Ikutoke. Tendo la ndoa linashirikisha viungo kadhaa. Moja ya kiungo kiunganishi sana kwenye tendo la ndoa na kulinda, kujenga hamasa na jazba ni macho, kuyaona mapambo, kuona namna ya pozi, lakini vyote hivi kwa kipofu hawezi kuvipata. Kwa maneno haya inatosha tuoneshe shukrani zetu kwa Allah. Hebu tuangalie ndugu zetu hawa, wamezungumza kwa hisia sana, na wakati wanazungumza sisi sote hapa tulitulia. Yale maneno jinsi yanavyotoka, wallahi kwa mwenye akili inatosha kuwa mawaidha. Basi wallahi tuungane, Hebu tuoneshe fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema isimuliwe, tutoe sadaka, waangaliwe hawa. Tena bado hawa wanaingia kwenye kundi lingine, mbali ya ulemavu huo bado inama sadaqatu lilfuqarai, sadaka ni kwa mafukara, kwa maskini. 9:60 nafikiri hiyo sura ya 9 wanatajwa watu wenye uhitaji. Katika makundi manane ya watu wanaohitaji kupewa sadaka mazaka ni watu wanaoshughulika na dini. Kuna walimu wanaofundisha dini, kuna wahadhiri wanaoitangaza dini, na kuna wazee wa fatwa wanaoilinda nini dini kwa kutoa vipimo vya kisheria. Yote haya makundi yanahusika kwenye kuitangaza dini. Kwa unyeti wao makundi haya Mwenyezi Mungu ametengea fungu la zaka ili maisha yao yaende. Tuna jukumu la kubeba maisha yao. Hawa mbali ya ulemavu, lakini bado wameingia tena kwenye mlango wa pili. Kwa hiyo hapo ukiwaangalia kwenye ufukara wanaingia, katika fisabilillah pia wanafanya nini? Wanaingia. Hebu wakati sasa umefika tuitafsiri Qur'ani kwa vitendo. Ndugu yangu, klipu hii inakufikia, Allah amekupa uwezo wewe. Hebu onesha kuguswa kwako, hebu onesha kumshawishi Allah aendelee kukuachia macho kwa kuonesha shukrani kwamba almalu mali waljannatu dari walfuqarai iyari fashtaru minni aljanna bimali, mali mali yangu, mafukara watu wangu, nunueni kwangu pepo kupitia mali yangu. Hebu fursa hii, wapo wengine wanaomba, wengine wamejizuia. Brother Haidar alikuwa anasema hapa, anahofia yeye kukaa barabarani na kuanza kuomba, lakini uombaji huu sasa umekuwa ni wa kistaarabu zaidi, wa kumhifadhi, kumpunguzia ile aibu ya kibinadamu. Wallahi lisemalo lipo na kama alipo lipo njiani laja. Mzima wa leo ndio mlemavu wa kesho. Ewe mwenye macho leo, basi inawezekana wewe ni kipofu mtarajiwa. Unaonaje maisha yakibadilika, hali itakuwaje? Ushajipa muda kutafakari haya. Siku moja mwalimu, nilikuwa msikiti wa cha Otsi pale Kigogo. Walikuja ile siku ya vipofu, wanakuja kuomba sadaka, walikuwa 20. Sasa wakati nazungumza hii mada ya neema, mmoja akalia sana, akaniambia mimi nilikuwa dereva wa treni miaka 20. Upofu wangu nina mwaka mmoja, lakini mwaka mmoja huo naona kama nina miaka 10 ya upofu, kwa namna maisha yanavyonitesa. Wakati wa ulimwengu huu watu wamekuwa wachoyo sana, watu wa binafsi sana, hawana shida kubeba shida za wengine. Kwa hivyo ndani ya mwaka mmoja nishachokwa mpaka yani, kwa hiyo natoa pale darasa, kipofu analia, mtu mzima. Kwa hivyo kumbe mzima wa leo ni mgonjwa wa kesho. Ndugu yenu Mwalimu Dimoso, tuungane na jitihada ya Sheikh Othman Michael mwenye kufanya hizi juhudi kuunganisha makundi mbalimbali ili kuyafikisha kwenu wadau wetu, ili kuweza hawa kuwatazama. Allah atuwafikishe ili tuweze kuguswa na tuwasaidie. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.